Eneo ambalo nilitaka nilizungumze, kwa mfano tunaona kwamba tumepiga hatua, ni eneo la kilimo. Ukiangalia kwenye kilimo, tulianza na mkakati wetu kwa mwaka 2018-19 ambao ulikuwa umehusisha magereza 10 ya kilimo, na mafanikio ambayo tumefanikiwa, tumetoka kwa wastani wa asilimia 20 na kitu, 21 nadhani, kuja kwenye asilimia 40. Kwa mtakuta karibia mara mbili ya tulivyokuwa mwanzo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini ni dhahiri kabisa na ni kweli usiofichika kwamba kiwango hiki ni kidogo, kwa sababu kwa maana ya aina ya rasilimali ambazo jeshi letu la magereza inalo, ikiwemo rasilimali ya ardhi kubwa iliyopo katika nchi hii, katika maeneo ambayo ni very strategic, maeneo ambayo yana rutuba. Ukiangalia aina ya wataalamu ambao wapo katika jeshi la magereza, ukiangalia aina ya nguvu kazi iliyopo, tunahitaji tuweze kuzalisha kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 100, kwa maana ya kujitosheleza kwa asilimia 100, lakini na ziada kwa ajili ya hata kupeleka kuuza katika maeneo mengine. Na leo ni tumejadili juu ya kufikia huko, na imani yangu ni kwamba kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja, kama tutafanikiwa malengo hayo, tunaweza tukapiga hatua kubwa kubwa zaidi. Lakini tunafikiaje huko? Tunafika, kwanza tunatakiwa tuhame katika utaratibu wa kutumia kilimo cha kutegemea mvua. Kwa wakati wetu sasa hivi uliopo ni kuona sasa kilimo chetu hiki tunawekeza katika umwagiliaji maji, kilimo cha umwagiliaji, ili tuweze kuzalisha kwa tija zaidi. Lakini pia itahusisha sasa, baada ya kufanikiwa kuzalisha zaidi, tunataka tuende mbali zaidi. Moja katika jambo ambalo tumekubaliana na tumeshauriana itakuwa ni jambo la kipaumbele ni kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani bidhaa hizi. Kwa hiyo bidhaa ambazo zitakuwa zinazalishwa, kama kuzalisha mahindi, yasiishie kwenye mahindi, yaje sasa katika kuweza kutoa unga, kufanya kupeki unga vizuri, na tukatafuta masoko na tukauza, tukapata fedha za ziada za kuweza kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Kwamba ni lazima magereza tujitegemee kwa chakula. Ndio taarifa ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa anaitoa kwamba mwanzoni tulikuwa tunajitegemea kwa asilimia 23, chakula kingi cha wafungwa tulikuwa tunategemea kutoka kwa wazabuni. Mheshimiwa Rais akasema hapana, magereza mna uwezo wa kuzalisha, na sisi tukasema tuna uwezo wa kuzalisha. Kwa mwaka wa kwanza tulijiwekea malengo ya kufikia asilimia 73, tumefikia asilimia 40. Kwetu sisi tunasema ni mabadiliko, kwa sababu hilo jeshi tangu limeanzisha miaka yote hiyo hatujawahi kupanda hizo asilimia, mpaka mwaka huu tumefikia hizo asilimia. Kwetu tunasema ni mabadiliko makubwa sana. Tunaahidi kwamba tutaendelea kubadilika, tunaendelea kuboresha. Tunachokiomba tu na ni serikali kwamba tayari tuliandaa mkakati wetu wa kujitosheleza kwa chakula. Ulikuwa unategemea sana, ulikuwa unategemea mvua, tumeona matokeo yake yakoje. Tayari tumeandaa mkakati wa mapinduzi ya kilimo, tumeshawasilisha wizarani, unapitiwa mle, tumeandika ni kitu gani tunafanya. Tunataka tubadilike kutoka kilimo cha kutegemea mvua.